Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Tanzania imeweza kutetemeka baada ya rais wa sasa Samia Suluhu Hassan kuamua na kukiri kwamba serikali yake iliweza kutumia nguvu tena zaidi kutuliza mawimbi, haswa kwa mauaji yale ambayo yaliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Kuna kanda naomba kuiweka hewani tuisikize, kisha baadaye itaunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia vile yeye mwenyewe ameweza kukiri. Ikumbuke kwamba sasa hivi kesi imewasilishwa katika mahakama ya jinai ya ICC na ICC imeweza kupata ushahidi wa kutosha dhidi ya mauaji ambayo yaliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Kulingana na chapisho hili, limeweza kuchapisha na kusema ya kwamba Samia akiri kuwa nguvu waliotumia kuua Watanzania siku ya Oktoba 29 ni sawa, wazee washangilia. Kuna kanda sasa naomba kuiweka ili msikize yeye mwenyewe vile anazungumza na kukiri hayo yote. Kabla niweke hiyo sauti ya Samia Suluhu Hassan, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, ingia na viatu pasipokuwa na uoga, ama ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp kwa grupu moja ama mbili tatu, tuma hii link ili waweze kupata haya yote na hata mtandao wa Facebook. Tumsikize Samia Suluhu Hassan.
Tunapoambiwa kwamba tulitumia nguvu kubwa sana kwenye tukio lile, nguvu ndogo ilikuwa ni ipi? Ilikuwa tuwaangalie waandamanaji waliojiandaa kufanya mapinduzi mpaka wafanikiwe. Hapo patakuwa pana dola kweli? Dola haiko hivyo. Yaani serikali ikiona huu uandamanaji unakwenda pasipo, wanaweka nguvu kubwa. Serikali ina wajibu, tunaapa kuilinda nchi hii na mipaka yake, kulinda usalama wa raia na mali zao. Na katika hali hiyo, nguvu inayotumika inaendana na tukio lililo.
Sauti hiyo ni ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Alikuwa anazungumza wakati alikutana na wazee kutoka eneo la Dar es Salaam. Wakati alikuwa anawazungumzia, aliweza kusema ya kwamba nguvu iliyotumika wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, wakati watu walikuwa wanaandamana nchini Tanzania, nguvu zile ni kulingana na tukio vile lilivyokuwa, kwa sababu serikali hakuna vile ingekaa ili serikali iweze kupinduliwa. Ndio maana amekiri yeye mwenyewe nguvu zilitumika. Kuna wengi ambao wamekuwa wakiuliza maswali. Nani alihusika katika mauaji? Nani alikuwa anatoa agizo ama amri ya watu kuuliwa kupitia risasi? Sasa jijazie wewe mwenyewe kwa sababu umepata jibu halisi. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within President Samia Suluhu Hassan's sentiments politically. Matamshi ya Samia Suluhu Hassan yanamaanisha nini? Point number 1. Polisi ndio waliweza kuhusika katika maafa nchini Tanzania kulingana na matamshi yake, kwa sababu wao ndio waliweza kutumia nguvu zaidi kulingana na vile hali ilivyokuwa ili kukinga ama kuzuia serikali kupinduliwa, vile ameweza kuzungumza yeye mwenyewe ambaye ni rais wa Tanzania. Wale ambao wamekuwa wakiuliza maswali, nani muhusika, nani aliweza kutoa agizo ama amri ya maafa kushuhudiwa Tanzania wakati risasi zilikuwa zinatumika? Sasa ni jibu halisi kwamba polisi ndio wanadaiwa kuhusika katika mauaji ama nguvu zile ambazo zilitumika katika taifa la Tanzania. Point number 2, matamshi haya inamaanisha nini? To instill fear, yani kurusha ama kuweka uoga kwa vijana wa Gen Z kwamba vile wameweka mikakati ya kutosha kwamba tarehe 9 wakati wa kuadhimisha miaka 64 ya uhuru nchini Tanzania, kwa sababu wamesema ya kwamba ni siku ya maandamano. Matamshi haya ya Samia Suluhu Hassan yanamaanisha ya kwamba wakijaribu kufanya vile walijaribu kufanya siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi kuandamana, watakiona cha mtema kuni, kwa sababu hakuna vile serikali itakaa na kuangalia kuwatazama mali yakiharibiwa, watu wakiendelea kujeruhiwa. Lazima serikali itaingilia kati na kutumia nguvu tena zaidi. Ikumbukwe kwamba vijana wa Gen Z katika mitandao ya kijamii mmeshuhudia mabango yakiendelea kusambazwa kwamba tarehe 9 ndio ni siku ya uhuru, lakini wataenda kuandamana kuhakikisha ya kwamba matakwa ama mahitaji yao yamejibiwa kulingana na vile wanataka. Kwa sababu vijana hao wa Gen Z na Watanzania wazalendo wanasema ya kwamba wataingia katika streets kuhakikisha ya kwamba uchaguzi mpya utaandaliwa, tume ya uchaguzi itaundwa, katiba mpya lazima iandikwe, serikali ya mpito iwe ili kusimamia kwa muda, na wale ambao ni wabunge, madiwani na hata rais wataondoka kwa viti zile ambazo wanashikilia, kwa sababu kulingana nao wanasema ya kwamba hawakuchaguliwa kwa njia ya uhuru na haki kulingana na vijana wa Gen Z na Watanzania wote. Ikumbukwe Suluhu Hassan katika uchaguzi uliokamilika uliofanyika tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka huu aliweza kujinyakulia ushindi wa asilimia 98, jambo ambalo halijawahi shuhudiwa katika taifa la Tanzania na kuandikisha rekodi mpya kwa rais yule ambaye aliweza kuchaguliwa kwa asilimia kubwa zaidi kwa kupata milioni 31.9 kura katika eneo lile ama katika taifa la Tanzania. Mataifa mengine kupitia bunge la Ulaya wameweza kutishia na kusema ya kwamba watakatisha mfereji wa kutuma misaada katika taifa la Tanzania kwa sababu ya mauaji, kwa sababu ya uhuru na haki, uwazi haukushuhudiwa wakati uchaguzi ulifanyika Tanzania, huku wakisema ya kwamba hawawezi kufadhili udhalimu nchini Tanzania. Ndio maana tulimuona Samia Suluhu Hassan akijibu akisema ya kwamba hamwezi kututishia na hizo hela ndogo ndogo ama chache, kwa sababu tunafanya biashara na nyinyi mnafaidika nazo. What do you think? ICC inaendelea kutazama na inaendelea kucompile ushahidi wa kutosha, kwa sababu hawawezi kufungulia mtu yeyote mashtaka pasipokuwa na ushahidi wa kutosha. Sasa ni wazi kwamba wale ambao walihusika kwa mauaji nchini Tanzania sio wengine ila tu ni maafisa wa polisi, vile inadaiwa, kwa sababu walitumia nguvu zaidi kuhakikisha kwamba wanazuia watu ama vijana wa Gen Z ama Watanzania wale ambao walikuwa wanaandamana kupindua serikali kulingana na Samia Suluhu Hassan. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload and video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.